Yesu asifiwe, mtazamaji wa Huduma ya Ukombozi unayetufuatilia hivi sasa moja kwa moja kutoka katika studio za Huduma ya Ukombozi iliyoko Sabato, Maji ya Chai, Arusha. Karibu sana kwenye kipindi cha TESMONY, mahali pekee ambapo unapata nafasi ya kufahamu baadhi ya matukio yanayotokea pale ukumbini. Hii ni TESMONY, hapa unafahamu na kutazama pia ushuhuda pamoja na unabii ambao wengi wamekuwa wakipata nafasi ya kuonekaniwa na Mungu katika ibada zinazoendelea kila siku pale katika hekalu la Huduma ya Ukombozi chini ya mtumishi wa Mungu Nabii Rabiel Akio. Naitwa MC Tony, nyuma ya kamera yupo Imani Michael. Nikukaribisha sana mtazamaji ufahamu matukio mengi ambayo watu wa Mungu wamekuwa wakitendewa sana kila itwapo leo katika ibada za kila siku ya Jumanne, Alhamisi pamoja na Jumamosi. Lakini tukukumbushe mtazamaji kwamba wiki ijayo kwa maana ya tarehe 3 ya Jumanne kutakuwa na kongamano kubwa sana la kuangusha ukuta ambayo itafanyika katika hekalu la Huduma ya Ukombozi pale pale, ambayo itakuwa ni kongamano la siku 5 kuanzia Jumanne hadi Jumamosi. Mtazamaji, itakuwa hitimisho kuanzia tarehe 3 ambapo alafu Jumamosi itakuwa hitimisho la kongamano hilo. E bana, karibu sana mtazamaji, na hii ni TESMONY moja kwa moja. Chukua nafasi ya kutazama yale mengi ambayo yamekuwa yakitendeka pale katika hekalu la Huduma ya Ukombozi. Kuwa wa kwanza kufika kesho katika ibada kubwa siku ya Jumanne kesho kuanzia saa 4 kamili asubuhi na kuendelea. Mtu wa Mungu mpakwa mafuta, mtumishi wa Mungu Rabiel Akio yupo tayari kesho kukuhudumia. Kwa hivyo hakikisha unachukua hatua mtazamaji, kesho ufike pale hekaluni. Tuko hekalu la Huduma ya Ukombozi, inapatikana hapa Sabato Maji ya Chai. Unayetokea mjini kati, basi mwambie kondakta akushushe Sabato. Unayetokea Moshi, Kikatiti, King'ori, Kia, maeneo ya jirani huko, basi panda gari za kuja Arusha mjini, mwambie kondakta akuache Sabato. Hii ni TESMONY mtazamaji, karibu tazama matendo makuu wanaotendewa watu wa Mungu kupitia mtumishi wa Mungu Rabiel Akio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi napenda kumshukuru Mungu. Nilikuja hapa mwaka jana nikamwomba Mungu nikipata mtoto wa kiume nitakuja kumshuhudia na kutengua nadhiri yangu. Nakumbuka nilikuja mtumishi akawa anasema pokea kwa imani, kama ni mtoto wa kiume, kama ni wa kike, kama ni mapacha. Kweli nilipokea kwa imani. Nashukuru Mungu ametenda. Pia nilimwomba Mungu nikiweza kumaliza ujenzi wangu nitakuja kumshuhudia na kumtengua nadhiri na kutoa sadaka. Pia nimekuja leo kutengua na sadaka yangu ninayo.
Kinafungwa. Akiona kitabu kinafungwa.
Ndio.
Huu ni mwaka 2020 na ngapi?
Na nne.
24.
Ndio.
Kabla tujaumaliza huu mwaka, utafululiza kuwazika wale watu waliokutesa.
Amen.
Umeelewa? Utafululiza kuwafanyaje? Kuwazika wale watu waliokutesa. Kuna kitu, hii nyumba unataka kuimiliki iko wapi?
Iko hapa kambi ya pili.
Iko kambi ya pili.
Ndio.
Uko hapo kwa mfumo gani sasa?
Kwa mfumo wa kodi, lakini na mauzio kununua.
Unataka kununua?
Ndio.
Inauzwa thamani gani?
Kwa kweli hatujamaliza bei.
Hamjamaliza.
Ndio.
Mungu anakupa hiyo neema.
Amen.
Mungu anakupa hiyo neema. Nenda pale madhabahuni kachukua hiyo nyumba.
Kwa jina naitwa Jonas, naishi hapa hapa kwa Lois. Namshukuru Mungu kwa ushuhuda muda huu kwanza kwa sasa hivi. Nimekuja hapa tangia juzi nilikuwa najisikia tofauti. Mwili ulikuwa unaniumauma. Lakini nikasema ibada ya leo isinikose. Baada ya kuja kupambana na maombi ya vita hapa, naona Mungu ametenda, sasa hivi mimi ni mzima. Nimepona kabisa. Pia namshukuru Mungu kwa ushuhuda wa pili. Huwa kuanzia nimefanyia ukombozi hapa Huduma ya Ukombozi. Kuna vitu fulani vilikuwa vinatokea kwa kawaida, sasa hivi havitokei. Sasa ukiwa unalala usiku wakawa wanakuja kwenye ndoto. Nikawa na vifaa vya kiroho. Mojawapo ni leso ambao ninaye shingoni kwangu. Ni silaha mojawapo, maana wanakuja kwa rangi tofauti tofauti, wengine wanakuja kama wadudu, kama nyoka, mwingine buibui. Lakini namshukuru Mungu, kila anapoitumia leso kupambana na hivyo vita, wanakuwa wanakimbia, wanakaa mbali. Lakini jana tena imetokea tena shughuli nyingine ngumu ngumu kidogo, nikiwa naomba usiku, wakaja paka.
Paka analia kama mtoto dirishani kwangu. Nikamwambia Mungu, huyu paka huyu ni wa mfano wa wachawi, kama ni kinyume na hicho Mungu afanye kitu juu yake. Huwezi amini, naamka asubuhi ya leo namkuta nyuma mtaro wa maji, ambao nyuma ya nyumba yangu kuna mtaro wa maji. Yule paka amekufa. Na alikuwa analia kama mtoto, ana siku 4 kwanza analia. Nikamwambia Mungu hajaniacha. Kwa mguu ulioingiza ndani ya madhabahu ya huduma ya ukombozi, sitokaa adui anisogelee tena. Na kwa sasa hivi Mungu anajidhihirisha dhahiri kabisa kwamba yupo juu yangu, ndani ya familia yangu pamoja na maisha yangu binafsi. Sifa na utukufu namrudishia Bwana Yesu.
Fungua mikono yako hivi. Kuna pesa naiona Mungu anakupa kabla mwaka huu haujaisha. Kuna pesa ambayo Mungu anakupa kabla mwaka huu haujaisha. Kuna pesa ambazo ulizitegemea kwa muda, lakini naona pesa hizo zinakuja kwenye mikono sasa hivi hapa tunavyoongea. Milango hiyo inafunguka. Hiyo milango inafunguka. Hiyo milango inafunguka hivi tunavyoongea hapa. Utakwenda kumiliki na hicho kitu ambacho unatamani kukifanya nyumbani. Kuna kitu ambacho kimekuwa msalaba, unatamani kukifanya pale kwa mama yako, na kila ukiangalia mikono yako haina kitu, na kila ukipambana ili ufanye hicho kitu una fail. Sasa Mungu anakupa na unakwenda kutimiza hicho unachokitaka. Na ifungua mikono yako leo kwa jina la Yesu. Kama iliwekewa alama ya kutoa, naweka alama ya kuzidisha, naweka alama ya kuzidisha kwenye hiyo mikono